Mlango upi? Upi sasa? Yupi? Ni wapi? Ni wapi? Sasa wiki yako unamjua? Nyie mbona siwaelewi afu Kutuelewi nini? Utatuelewa. Ehe. Ni yeye huyu ni nani? Dadake Gumbo. Aha. Kumbe binti yako unamjua. Haya, shoshi. Hili zigo ni lako. Na wewe kijana wako yuko wapi? Kafanya nini? Soma mwana huyu. Inuka. Nini kafanya nini? Dada, samahani, naomba unisikilize, sikia kwanza hujaja kwa adabu. Naweza nikakupigia kelele hapa. Hapa ni kwangu uwe na hivyo. Toka. Naomba nisikilize. Hapa sijaja kwa ajili ya malumbano wala kusema kelele ya mwizi wala nini. Wewe hapa nadhani nimeshakufikisha. Na wewe sijui mambo ya sijui na nini. Utakaa hapa na wewe kunyanyua mguu pale. Wala hapo kunyanyua mguu. Yaani wewe. Na wewe mwambie wewe mdogo wako kwamba mguu unaonyanyua hapa naenda polisi. Polisi ndio atakuja kuongea na nyinyi, sijaja kuongea na nyinyi.
Dada, mimba ya Gumbo. Unasemaje? Mimba ya Gumbo.
Tena wewe mtoto naomba wewe unaweza kukupa mimba wewe. Hivi mtoto una akili timamu wewe? Naomba tena, naomba unisikilize kwa makini. Unajua mimi naomba niondokee.
Inauma shamba, inauma.
Najua inauma, najua inauma. Hebu
Sina mama, mimi sina mama. Wewe ni mama yetu.
na kwani huyo mtu aliyekupa ujauzito yuko wapi sasa?
Sifahamu. Alitoka baada ya kupata ujauzito.
Nyamaza, nyamaza basi. Basi pole sana, pole. Na alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Gumbo.
Basi usijali, usijali.
Mbona
Majina mengine kaa dawa. Basi usijali mpenzi wangu. Sikiliza nikwambie, sawa? Usijali, mimi nimekuelewa. Sawa? Acha mimi nikaoge. Eh? Nyamaza basi, nyamaza, nyamaza. Nyamaza usilie. Sawa? Ondoa mashaka. Nakupenda. Sawa? Acha nikaoge.
Oi.
Mama.
Hii wiki ya pili sasa hujalipa. Sielewi unaishi. Na mimi sasa hivi nimeshachoka kwa sababu kula kwangu, kulala kwangu, unakwenda wakati mwingine unalala huko kwa huyo shamba wako, lakini unarudi huna kitu chochote. Mimi nimeshachoka.
Mama, lakini
Nimekwambia nimechoka.
mama, shamba boy anaye. Mama, nikikwambia unielewi.
Unakwenda kulala kwa shamba wako huyo, unarudi senti tano una. Unalala hapa bulala. Unarudi asubuhi mtupu una hela. Unalala kwangu, mafuta nikupe mimi, kila kitu nikuhudumie. Nimechoka. Mimi mpaka saa ngapi?
Mama, mama nisamehe.
Eh? Sina nikusamehe kitu gani?
Shamba boy anaye.
Nimechoka. Hayo niliyokuambia uyatie akilini. Sirudi tena.
Mama.
Hebu inuka.
Mama, nikikwambia shamba boy anaye unielewi mama.
Yaani nasema hivi, nimeshakwambia, nimeshasema. Unasikia? Sina lingine. Wae.
Mama.
Uyatie akilini niliyokuambia, nimeshachoka mimi.
Mama, mama nakuomba.
Nakwambia sirudi tena. Unaniomba kitu gani? Siwezi kuwa naongea ongea.
Sasa shilingi 1000. Mimi kesho nikipiga mzigo mimi narudishia.
Huyu mshikaji vipi? Sikiliza, jana nimekuja kumuita, tumeenda kupiga ishu, tumelamba elfu. Muda ule nimekuja kumuita, tumepiga ishu ya maana mwanangu.
Kama mlipa shilingi 1000 nipeni. Mkiambia mimi nipeleka wapi shilingi 10,000 sasa na mambo mengine, hizo habari nyingine.
Sikiliza mwanangu, umepeleka kule.
Sio wale.
Kwa ndugu yangu, hebu nikwambie kitu hapa mjini, ndugu yangu, ya maisha kutafuta. Tafuta maisha sio
Mshikaji nishakushtua. Kuna demu ambaye anachukua hela kwa mshikaji. Haiwezekani. Jana
Sasa maswala ya deni yametokea wapi jamani?
tumepiga ishu saa 12 ile, muulize amenunua nini mpaka sasa hivi.
Sio hamna nini lipeni kama vipi tu.
issue sawa.
Buku jamani, buku. Buku mnataka kunipeleka wewe sio wanawake mnakimbilia masuala ya kigosi. Hata kama
Oya, oya, nisikilize. Oya, oya, Bizwe, ukimpa hiyo buku atakula. Ataenda kufanya kazi. Akishaenda kufanya kazi tu ile 10,000 akipata pesa tu anakupatia.
Sasa nashangaa mwanangu, wewe hapo unaomba demu. Demu anakusikia wapi wewe?
Oya, oya.
Mzee anamiliki sabufa masofa, wewe huna hata kitanda kitanda tu geto pale.
Sikilizeni sasa. Sitaji, yani hizo napiga mbonjela, mimi sitaji.
Sio mbonjela, mimi nakuja.
Oya, mshikaji wewe, oya sikiliza. Siku hizi wanawake wa mjini, hapa mjini wewe wajua wanawake wanakuchuna wewe. Hizo hela kama ile 10 uliyopeleka jana ndo anakuchuna.
Kuchuna ndo nini sasa? Pamoja na hayo, hebu nieleze ile kazi Kakangu sikufichi. Yaani ile kazi kikweli, umejenga wewe vile vijumba ile. Mjumba mkubwa lakini hela nilopata pale kakangu, hela ndogo.
Hela ndogo, hela kutumia sijui siku mbili tatu Yaani kwa ni ngumu lakini sijapata hela yoyote.
Unajua ile kazi ni ngumu afu hailingani kabisa na malipo yake.
Yaani natokea penye nahangaika kweli yani.
Unajua, lakini siku ulikuwa na hali ngumu sana, ningefanyaje swala la
Nimehangaika. Lakini nashukuru ulinisaidia.
Ila usijali, nimepata kazi nyingine Mafinga ya kujenga kama ile.
Yaani kakaangu hapo utakuwa umenisaidia sana.
Hii tutalipwa vizuri sana.
Kweli eh? Kakaangu yani shukrani sana. Yaani sina cha kukupa kakaangu kiukweli, sina cha kukulipa.
Wala usijali.
Ila Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia ni kakaangu.
Lazima tutoke.
Yaani nitafurahi sana kwa sababu maisha kweli yananipiga.
Hii inalipa ya kujenga kama ile.
Yaani kazi nyingine tena. Sasa nitashukuru sana.
Ile tu.
Yaani nashukuru sana.
Lakini hii ni ya ukweli. Inakuwa na mimi na wewe mkono kwa mkono.
Kule hela lakini najua kakaangu sasa safari nitafutia kazi ni hela ya kutosha sasa hivi.
Usijali. Ile si ulienda peke yako, hii tuko na mimi.
Kaka. Kaka mimi sina cha kukulipa lakini kakaangu lakini najua unanisaidia sana.
Wewe wala usikupe shida, ili tunaenda kupiga kazi.
Maisha mjini kaka.
Lazima
Sasa kakaangu nitashukuru sana, nitashukuru sana, sana kakaangu nitashukuru. Maisha kweli ni magumu kaka.
inatakiwa utambue kitu kimoja kwamba hii tunayokwenda ni ya kujenga vile vile, lakini hii
Ah? Sasa kakaangu nisaidie sana. Nisaidie, utakuwa umenisaidia.
usijali.
Pechi.
Mimi
Sababu unajua toka siku ile nilihangaika, nimehangaika nimeshindwa zingine nenda kufanya kazi kule, nadhulumiwa hela. Sipewi hela yangu.
hapa hii mkono kwa mkono.
Basi nisaidie sana kaka.
Jenga kwa muda mrefu, tajenga muda mrefu sana.
Nashukuru sana, nitashukuru yani.
Ha, mkuu. Oh, kijana, nimekutafuta baa nzima sijakuona rafiki yangu.
Unajua bwana, wakati mwingine huwa kidogo kuna siku kama hizi kidogo fresh mind kidogo.
Kweli. Kama nilivyokuwa nimekwambia kwamba kuna mtu nitakuja naye kwa ajili ya ile kazi. Ya, ni haya anaitwa Shamba Boy. Ni kijana wa kazi.
Shamba
Nia sana katika kazi na nitakuja naye kwenye kazi.
vijana wanaotaka wanaochapa kazi, sababu mimi kidogo mimi kwenye mambo ya hujuma kidogo mtata kidogo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile bora tuweze kukimbia kuchangia. Popote utakapoenda mimi nakufuata.
Sawa sawa.
Ndio vipi?
Ndio.
Karibuni sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Basi ndio hivi. Natoka kidogo nitakutoka hapa kupata soda kidogo ndani. Hebu
Shukrani sana mzee.
karibuni sana.
Ah, bwana safi sana.
Sisi tufike hapa.
Haya.
Kwa hiyo tutakuona Anashukuru sana.
Haina shida kesho.
Nakujua mimi.
Masiala saizi hujaja kula, hujanipa hela.
Achana na mimi, masiala kitu gani?
Vipi shamba?
Wewe vipi? Kwa ina maana wateja wote huko ambao hawajaja kula hapo leo mwana shamba tu ndio hajaja kula. Bwege nini?
Shamba, shamba.
Nenda ukachana na mimi wewe.
Mpenzi wangu shamba.
Sasa tatizo lako ni nini sasa? Mbona nimelala nimepumzika. Bwege ni
Anaitwa nini?
Nini sasa?
Bwana alikuwa anasoma hapa, tulikuwa tunasoma wote chuo. Bahati mbaya nzuri yeye akahamishwa anakusomea Iringa. Lakini pia saizi amerudi tena hapa. Tunamfanyia mpango wa uhamisho.
Na? Mpango wa mwisho?
Yeah.
Wewe babake.
Mimi na huyu mapacha, yani ukimwona huyu ndo mimi. Yaani ndio sasa kichwa kichwani, kichwa miguuni.
Kichwa kichwani miguuni, kichwa kichwani miguuni.
Sio kichwa kichwani, kichwa miguuni.
Kichwa kichwani unaniumiza bwana.
Basi, oya sasa. Tunaenda kule. Twende tu. Twende twende kule.
Wapi? Nani? Nini bana?
Oh la la.
Gari ya mwisho inaondoka yenye kileo ndani mkimbizi hiyo. Wakiesa hiyo. Ndio unaenda. Mpe gari, mpe gari. Unaenda? Wala kesa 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 kesa. Wala kesa gari inaondoka inaondoka. Wa. Unaenda? Gari ya mwisho kesa hiyo.
Karibu. Salama, habari.
Sijambo, Mungu amemkuta.
Wewe unanitakia nini Gumbo?
Una shida naye?
Hayupo ametoka.
Katoka na nani?
Ya, na wewe hata matatizo bwana. Nimekwambia ametoka na miguu yake Gumbo kuelekea kwa barabara huku. Sasa wewe ametoka na nani? Mimi Kiswahili chenu hiko mimi sikielewi bwana.
Basi aishi.
Kiswahili tu basi daladala, wewe unataka nini? Unavaa rangi nyeupe kama albino kitu gani? Gumbo gumbo gumbo, mimi nina shida naye. Shida sunayo wewe.
Basi aishi.
Ya sasa wewe ndio yamalize haraka tunyamaze hapa. Watu weupe hao na matatizo. Tufanye albino kitu gani?
Basi aishi, akija mwambie mtoto wako.
Naenda tu, kwani mimi nina matatizo na wewe, nina shida na wewe. Nyinyi rangi nyeupe nyinyi dharau nyinyi. Na humu nyumba ingekuwa mtu mweupe mwenye nyumba hiyo, anisingelinda huwa kulinzi ungenishinda. Gumbo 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 nani? Kwani ameshakwenda tena? Mimi mwenyewe nilikuwa namtaka.
Wewe.
Ya, ndio.
Ah, fungua bwana.
Oh, so mgumbo.
Niambie.
Sasa sijui nikwambie.
Mama.
Ngoja kwanza bana. Safi. Sikiliza kwanza nikupe ujumbe bana.
Nini sasa?
Vipi nini kitu gani? Kuna mwanamke hapa amekuja mweupe pia ukuta huu upati kitu. Mtumi tena ndogo wake Israeli yule. Sasa sikiliza, alichosema hapa amekuja hapa. Gumbo yupo mimi. Gumbo ametoka na miguu yake.
Unasemaje? Mbona sikuelewi?
Muelewe nini?
Unielewa wakati nimekwambia mwanamke kwa salamu nzigo. Mwanamke mwenzie huyu. Alikuja hapa gumbo gumbo, mimi gumbo ameenda kwa barabara huko. Sasa sikiliza basi nikwambie kitu.
Wewe, hivi unajua kazi yako ni nini?
Kulinda geti.
Sasa getini uko mili ya watu, si ndio?
Kwa kumbe kuna mwanamke kaja. Kwa kumbe
Nipi bwana na mimi nionje. Naenda ndani humo lakini mwanamke yule alikuja. Mimi kwa nasema kweli si ujumbe nimepewa.
Sasa sikiliza, una siku mbili unaondoka.
Salamu si nzigo, usiondoke hapa. Wewe hujanileta migetini hapa.
Utaondoka.
Kelele huko. Ndio maana mwanamke wenyewe miguu imeenda kushoto. Gumbu gumbu malaya tu. Kwa nini wamenisikia si wako ndani? Walioingia chumbani mtajua wenyewe nyumba.
Niambie. Niambie dogo. Shwari mzima. Karibu. Yaani wewe umezaliwa huku huku lakini bado hujaacha tena unasikia baridi.
Dada gani kwani wewe yule nani mlangoni pale kakwambia? Sikwambia kuna mwanamke kaja kukuulizia, na maana nataka kujua.
Ayuyu.
Mimi nataka kujua huyo mwanamke ni nani? Huyo mwanamke alikuja kukuulizia hapo getini ni nani? Unaitika hujanisikia?
Unajua vitu vingine no. Hata kama mtu anakuja labda anauza mboga wewe unataka ujue.
Nini?
Hapa mjini.
Yaani mtu atoke tu huko from nowhere na beseni lake la mboga kichwani, hodi karibu Gumbo yupo. Ha?
Sasa wewe utazuia mtu asifanye mambo yake, si ndio? Labda anakuja labda kama nakwambia anauza mboga. Utamwambia asiuze ndani yaani inakuwa vipi sasa?
Wewe Gumbo unataka kunichezea akili yangu kabisa. Mimi sikuelewi. Naomba uwe serious kabisa na swala hili. Nataka kujua yule mwanamke ni nani?
Hivi hujamzoea sana, hujamzoea pana. Unaposema kwa yule saa nyingine akili yake inaenda likizo na kurudi. Sasa wewe kama utakuwa unashikilia jambo hilo hilo, kwanza mambo tulishamaliza.
Gumbo. Unajua yule pale mtu mzima, sio kama kile kitu unachokiongea kina serious, kina masiara. Kuna masiara na kuna serious, umesikia? Kwa hiyo swala liko serious kabisa, asinge kung'ang'ania vile.
Unajua sikia, mambo mengine tulishaongea maisha. Usitaki vitu vingine tukaongea tuone ili weje sasa.
Kwa hiyo mwanamke mjui.
Mimi simjui, ningemjua mimi wote tulikuwa tupo.
Kabisa?
Yeah.
Haya.
Umenielewa?
Nimekuelewa lakini.
Acha
Bwana baby, tuache masiara. Kuwa serious Gumbo.
unajua mimi niko serious kwa sababu huwezi kuongea kwa kauli nyingine ni kama vile unanikejeli, sijui unanisema.
Mbona shangaa?
Nikuulize wewe. Milango kazi yake nini?
Kuingia na kutoka mtu aina yote ile.
Hata kama kwa watu, si ndio?
Haijalishi. Gumbo, naomba uniambie huyu ni nani?
Wewe sema kilichokuleta.
Kilichonileta? Okay. Subiri tuone.
Wewe sikia, wewe.
Niache. Umesikia Gumbo, tuheshimiane, umesikia?
Hebu sogea.
Naomba uniachie.
Sogea huku. Wewe mbona sikuelewi wewe?
Gumbo. Unielewe kwa lipi? Niachie huko.
Mbona una nini?
Na nini? Gumbo, sikutegemea kama wewe unaweza kunifanyia kitu kama hiki mimi. Tuheshimiane, umesikia?
Wewe sikia. Hivi unanifahamu eh?
Nakufahamu wewe kama Gumbo, mpenzi wangu. Mume wangu mtarajiwa kibi.
Hebu twende nje.
Sio twende nje.
Twende nje.
Sio twende nje Gumbo, kwani kuniambia kama una mwanamke Gumbo niachie, sitoki humu ndani.
Twende nje.
Sitoki humu ndani. Naomba uniambie.
Sasa nikwambie nini sasa?
Huyu mwanamke ni nani yako?
Twende kuangalia nje, sawa?
Siendi. Nataka kuongelea tena Gumbo niachie. Niachie.
Twende.
Niachie Gumbo, niachie.
Kikweli dadangu mimi nashukuru sana. Yaani nashukuru sana dada kwa msaada wako ambao umenifanyia, na kikubwa zaidi umeniletea zawadi. Alafu zawadi ulioniletea yani ni zaidi utafikiri ulijua mimi navaa size gani ya nguo, hizi nguo zimenitosha, afu zimependeza,
Usiniambie, ina maana zote zimekutosha kabisa.
yani nimependeza mpaka yani sijui wewe ni mzoefu sana wa
Baba niambie. Nasikia jana umenipigia simu ukaniambia una issue, inakuwaje?
Mwanangu leo nikuta jana. Nilikuwa nakupigia simu unajua nimefika.
Nini tena?
Si nani huyu demu wa pale home kwa nyuma.
Rose.
Eh, huyo huyo mwana.
Ehe, inakuwaje?
Sasa niko zangu ndani nimetulia. Nasikia mlango unagongwa. Mimi nikajua mshimshi za nani Panado, si unajua mambo yake wewe naye kazidisha mambo yake ujinga ujinga. Kaga mtu ndani huyo huru. Kumwangalia Rose, vipi shwari, mambo fresh. Kwema? Niambia kwema. Poa, karibu. Nikaa nimetulia kama dakika ngapi, ambaye naomba niingie zangu ndani, kakae ndani chumbani. Nikamwambia poa. Kaingia zake ndani. Mimi na nilikuwa na kuna kazi naendelea kufanya. Hazijaisha hata dakika 5 baba. Sasa geti la gongwa tena. Nikataka kutoka jua ya Panado bana. Unajua mishemishe zake nikachana naye. Mtu ndani huyu kumwangalia lini. Chora chora. Chora chora chora.
Umeona kule?
Napenda maji ya bakuli.
Hivi mtoto wako ana matatizo gani? Na kuomba kaa naye uongee naye. Kaa naye mwanao uongee nayo. Oh.
Sasa mume wangu ukiongea hivyo unamaanisha nini?
Kae naye mimi au kae naye wewe?
Mtoto wa kike na mamake.
Unamaanisha nini ukiongea hivyo?
Sawa sawa. Mimi kama nitamfuatafuata huyu kila wakati kumsema, kila wakati nitamfuata. Hivi hapa kijijini watanielewa vipi? Wewe ndio ukae naye uongee naye. Mimi sitaki tabia anazofanya huyu.
Ah, mimi sitaki nayo mazungumzo yako kwa sababu hicho unachokionyesha wewe sasa hicho ubaguzi. Wewe ehe, mtoto wa kike na mamake, mtoto wa kiume na nani?
Haya,
Na baba.
si ndio watu wako karibu?
Ah, ushakuelewa maana yako. Kwa hiyo hata wewe pia mtoto wako kaa naye mzungumze naye.
Unapinga kauli yangu mimi.
Ah, mume wangu nakuheshimu sana, hata sipingi. Lakini ukisema hivyo utengano, huyu wetu sote.
Odi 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 wenyewe.
Naye zungumza.
Karibuni, karibuni.
Mama.
Jamani baba.
Mamangu.
Mama.
Baba.
Jamani nyie.
Mama.
Hii wewe.
Mama.
Ah, mwachie mamako bwana.
Baba. Shamba. Baba.
Ah, shamba wewe.
Mwanangu, jamani. Babangu jamani.
Baba.
Oh, oh.
Mamangu huyo. Mamangu.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu. Karibu mama.
Asante, asante mama.
Karibu. Eti pakulie mzigo.
Haya.
Wewe, leta mkeka jamani.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, jambo eh?
Sijambo.
Habari za nyumbani. Karibu sana mama eh?
Mzuri tu.
Karibu sana.
Asante, asante baba.
Ah, wewe mkeka acha huko huko.
Ukisikia ukubwa ndo huo. Yaani watu wa kike mkishafikia hatua hiyo tu mnakuwa mna heshima na karibu. Karibu sana. Asante. Kazi kwema. Ujio wangu. Umesikia shamba karudi. Ah, wewe umemsikia nani?
Mama hapa mtaani hujui.
Kwa hiyo jamani katokea. Kwa hiyo yani kitendo cha kuingia tu, yani kijiji kizima kimepata taarifa.
Ndio.
Yaani mtu hata kupumua hajapumua, kila mtu akishapata taarifa. Makubwa.
Lakini
Kurudi kweli karudi. Lakini ametoka muda si mrefu. Pole mamangu.
Mama.
Tayari. Ufi mwanangu, ndio huo uhai eh? Au ndo maisha marefu? Kwa kutaja tu leo umeingia. Sasa aka. Kwani nini? Mbona kaniacha njia panda? Kuna kitu gani kimetokea?
Mama, naomba niombe msamaha.
Kwa hiyo ikawaje? Afadhali mume wangu yupo. Afadhali mbona kama sielewi. Kinachokuuliza
Mbona nalia wewe binti?
kuingia tu kwa mwanao bibi kilio kimeanza. Sasa ndio msikilize wewe tena.
Mama, naomba niombe msamaha. Shamba boy, mama alikuwa mpenzi wangu
Huyu binti bwana naomba msamaha kafanya nini?
Sababisha mimi nikaondoka hapa.
Fanya mwanamke mimi sikuwa naja kwenda kukaa hapa kijijini. Nilikuwa ni bora niondoke. Baba yake kanitishia maneno makali.
Hebu nyamaza kwanza, msikize babako anakusema. Nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza. Nadhani mimi nipo na babako yupo, tutaongea, tutajua nini tatizo. Au sio mama Shamba? Hebu mama Shamba kwanza naongea naye vizuri. Vipi mwana? Mbona vile baba?
Yule binti mimi ndiye aliyesababisha mimi kuondoka hapa kijijini baba. Alikuwa na mahusiano na kijana gani? Kampa ujauzito. Ujauzito inaonekana kama ndio nimempa ujauzito wake huo. Babake alikuwa akinita.
Sawa, nimekusikia. Lakini sasa yule kama kakufanyia makosa mwanangu, samehe. Pamoja na tofauti zote zilizotokea na malumbano, lakini huyu bwana nimekaa naye pale pembeni, nimeongea naye vizuri tu kwa kirefu tu, lakini tumefikia mahala tumekubaliana.
Hebu tuongee kwa subira. Anamsamehe kwa kosa gani? Maana mimi hapa kutoka naonekana njia panda sielewi.
Mke wangu, hayo tutaongea wewe na mimi ndani, hatuwezi kuyaongelea.
Umeshakuwa kamsamehe mwenzio.
Lakini jibu niloleta hapa, amemsamehe.
Mbona kama
Amemsamehe mke wangu, si huyu hapo mwenyewe.
hiyo sura yake naona kama bado imebaki na hasira.
Amemsamehe huyu hapo mwenyewe. Mama,
Abe baba.
haya, nyamaza kwanza, futa mchezo wako, futa mchezo. Haya, mpenzi wangu, samehe.
Asante.
Simama kumbatiane basi na baba. Eh?
Baby, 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 nataka maji ya kunywa. Baby, maji ya kunywa.
Eh. Vipi?
Maji.
Bwana, mambo vipi?
Safi, niambie.
Shwari.
Hari.
Brother.
Bwana, bro wako nimemkuta.
Brother ametoka.
Ameenda wapi?
Ah, sijajua kwa sababu alikoelekea sifahamu.
Sasa sijui itakuwa vipi bwana. Unajua kuna mzigo wake ambao aliniagiza nimletee yani. Kuna simu mbili za BlackBerry nini na kuna hela yake yani.
Jamaa ametoka muda mrefu sana.
Okay.
Eh. Ah, sasa ametoka muda mrefu.
Anyway, aliniambia kwamba kama nikimkuta yupo yeye nimwachie mdogo wake yani. Mdogo wake anaitwa Gumbo. Sasa mimi sijawahi kuonana naye huyu mtu yani.
Ah, nani?
Anaitwa Gumbo mdogo wake. Nimwachie tu bwa mdogo wake. Sasa kama vipi yani kwa sasa kurudi na mzigo huko.
Hapana, Gumbo ndo mimi.
Bwana, kumbe ndo Gumbo.
Ndio mimi.
Kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi. Uko chini ya ulinzi kwa sababu ngoja usitaki kuzingua.
Fanya nini brother?
Wewe umefanya mauaji alafu unataka kuzingua. Afande Sam, tushampata mtu wetu yule.
Alo, hapana.
Tumelikamata.
Ndio hili afande hili.
Renyewe.
Imekuwa kwa darina bastora hili. Ndio lenyewe afande hili.
Renyewe.
Hili lenyewe nililetewa picha yake. Hili inuka juu. Leta mikono.
Piga picha kwanza.
Kuja huko. Ngoja huko.
Kwa tamaa za pesa na makazi. Nalia, naumia na mapenzi, shamba naumia na mapenzi, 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 nalia, naumia na mapenzi, shamba naumia na mapenzi. Najiuliza maswali mengi na bado sipati jibu. Ni mengi tuliyoyatenda, vipi leo wanisurubu? Umesahau ahadi zetu tulizopanga mimi nawe, iko wapi na penzi letu? Penzi wangu naomba nielewe, umesahau ahadi zetu tulizopanga mimi nawe, iko wapi na penzi letu? Penzi wangu naomba nielewe, sijui